Tutazame nyota ya ndoo leo hii ambayo ametuandalia Dr. Imani Mandoto. Hakika makala zake zinaendelea kufungua na upevu mkubwa zaidi, na leo ametuandalia kirefu sana maelezo ya nyota ya ndoo. Sasa inawezekana unapata shida nyingi sana, kuna majini mabaya na kufuata, kuna uchawi mweusi na kusumbua, biashara zako hazieleweki na unahitaji kupata tiba za asili. Dr. Imani Mandoto yupo, yeye ndio msaidizi, atakutibu kwa njia za asili na kwa uzuri sana. Mtafute sasa kupitia nambari za simu 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28. Tuanzie wapi? Haya, sasa tuanze. Hii nyota ya ndoo ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 Januari na Februari 18 au wenye majina walioanzia herufi K na W. Asili yao ni upepo, sayari yao ni Uranus. Siku yao ya bahati ni Jumamosi, namba yao ya bahati ni 8. Malaika wake anaitwa Kasiel na jini anayetawala Jumamosi anaitwa Abu Nuhu. Herufi ya Jumamosi ni Z. Rangi zao ni bluu, kijivu na samawi ya bluu. Wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wapake nyumba zao, magari yao au sehemu zao za biashara rangi zilizotulia kama bluu au kijivu. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za dhahabu na machungwa. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni aqua. Kito ama tunasema jiwe ni lulu nyepesi, lakini opari, johari, madini yao ni risasi. Manukato yao ni yale yanayotokana na mgadenia na azalea. Sasa kuna mambo muhimu sasa ya kuweza kuyafahamu nyota hii ya ndoo. Sifa ya nyota hii ni uimara na kutoyumba. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wachangamfu na wenye hisia. Maadili yao ni uwezo mkubwa wa kiakili, uwezo wa kuwasiliana na kuelewa mambo ya muhimu, kupenda mambo mapya pia. Matakwa yao ni kujua na kuleta mambo mapya. Tabia za kujiepusha nazo ni kutojali, kutowashawishika au kutokubadilika, kuwa na mawazo yasiyobadilika pia. Ushirikiane na nani wenye nyota ya ndoo? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za mapacha na mizani. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za ng'ombe, simba na nge. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mapacha. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya simba. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mapacha. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mizani na mbuzi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumamosi. Kipaji cha ndoo ama wenye nyota ndoo wana kipaji cha kutoa tafsiri sahihi ya jambo lolote linalotokea wakati wowote. Lakini kwenye upande wa tabia za kimaumbile na kimapenzi, wenye nyota ya ndoo ni watu wachangamfu, wavumbuzi na wenye akili za kubuni jambo au kitu. Ni watu ambao wenye furaha wakati wote, lakini inakuwa vigumu wakati mwingine kuwa karibu nao. Ni waaminifu na wakweli na wako tayari wakati wote kutoa msaada unaohitajika. Kwa upande mwingine, ni watu ambao hawatabiriki, hasa wanapokasirika. Wanaweza kuwa wakaidi, wenye kushikilia jambo hata likiwa baya, wapotofu na wanidhamu na waasi. Lakini watu ambao hawajali dunia inasema nini au inafikiria nini. Wakati mwingine ukataa shughuli za kijamii na kujihusisha katika mambo yasiyo ya maana yoyote yale. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri ya kibinadamu, wanapenda kutoa msaada, pamoja na kwamba wakati mwingine wanakuwa sio dhahiri. Wenye nyota ya ndoo ni watu wanaopenda uhuru na hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao ni miono yao inaweza kubadilika mara moja tu na kuwa wakaidi na wasumbufu hasa. Pamoja na kwamba ni waaminifu na wanatoa msaada mkubwa kwa wapenzi wao, wako tayari kutulia katika mapenzi wapo watahakikishiwa uhuru wao na haki ya kutoingiliwa katika mambo yao binafsi. Mara nyingi inakuwa ni vigumu kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakisha waamini wanakuwa waaminifu sana. Ni watu ambao husema mambo bila kuficha na mara nyingi hawaeleweki kwa wapenzi wao. Katika biashara Ndoo ni watu wenye akili nyingi na wenye malengo maalum katika shughuli fulani. Ni wawekezaji asili na wana uwezo wa kubadilisha watu tabia zao kutoka mbaya na kuwa nzuri. Kwa uhakika, mawazo yao sasa saa zote yanafanya kazi. Ni watu ambao muda wote wanafikiri njia mpya na za uhakika za kutekeleza wajibu wao na kikazi. Kazi zao wanazozifanya kwa upole na uhakika, pamoja na kwamba wanafanya kazi kwa bidii. Mara nyingi huwa wanaonekana wanafanya kitu au sifa huenda kwa watu wengine. Watu wa ndoo ni wenye mawazo ya ubunifu na wenye kugundua njia mpya na zenye uhakika katika kazi. Kazi zinazowafaa ni za uhandisi wa umeme, kompyuta, utafiti wa sayansi, utabiri, huduma za jamii na utafiti wa mambo ya kale. Kwenye upande wa mavazi na mitindo, wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva. Kitambaa kiwe cha kitani au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mkononi. Kuna magonjwa ambayo yanawasumbua wenye nyota ya ndoo. Nyota hii inatawala kifundo cha ugoko. Wenye nyota hii wana mawazo mapana kufanya mabadiliko ya dunia, na hii inawasababisha wajisahau hasa katika afya zao, na mara kwa mara hupata matatizo ya kuugua. Kutokana na ubishi wao, mara nyingi wanakuwa wabishi kupokea ushauri kuhusiana na hali zao za kiafya. Matatizo yao makubwa yanasababishwa na kuchoka kwa misuli kutokana na makazi nyingi. Kwa kawaida ni wagonjwa wabishi wasiopenda ushauri. Wanapofanya mazoezi, wanashauriwa wasiwe na hasira, kwani hiyo inawafanya wajiumize au wapate ajali ndogo ndogo, hasa sehemu za miguu, ugoko, vifundo na uvimbe katika sehemu hizo. Vyakula vipi sasa wanapaswa kuvila na miji ama nchi wanazopaswa kutembelea? Wenye nyota ya ndoo wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota zao: vyakula vya nazi na nyama aina zote. Vile vile wanapendelea kula viazi vitamu na samaki gamba. Ila kupata mafanikio ya kinyota kwa wale wenye uwezo, wanashauriwa aidha waishi au watembee nchi au miji ifuatayo nitakutajia hapa, kwa sababu zinasemekana nyota zao zinang'aa sana huko. Nchi hizo ni Sweden na Zimbabwe na miji Hamburg kule Ujerumani pamoja na Urusi. Mafusho ya nyota ndoo ni miatuni sahila. Unachoma siku ya Jumamosi kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Hayo ni maelezo ya kina ya makala mazuri kabisa ambayo ametuandalia Dr. Imani Mandoto katika nyota ya ndoo. Na ukitaka kufahamu mengi zaidi, mtafute Dr. Imani Mandoto kwa kupigia simu 0755 94 24 28 au 0763 38 18 85.